Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Ibraah ameweza kutoa malalamiko yake kwamba wakati akiwa katika lebo ya KONDEGANG, tunaona ni kwamba yeye pamoja na Harmonize mambo yalikuwa hayaendi, hasa ukizingatia walikuwa ni mtu na mdogo wake wakifanya kazi pamoja, lakini Chinga akiwa chini ya Harmonize kwa sababu yeye Harmonize ndio CEO wa KONDEGANG. Ni kwamba kupitia kipindi cha East Africa Radio ambapo tunaona ilikuwa ni interview ambapo tunaona Ibraah alienda pale kwa ajili ya interview na aliulizwa kwamba kwa nini umechagua kukaa upande wa mabaya yake, lakini mazuri ya Harmonize ni kama umeshindwa kuyazungumza. Yeye Ibraah anasema kwamba yeye anatakiwa aeleweke kwamba wakati yupo kipindi cha mwishoni katika upande wa KONDEGANG, ni kwamba Harmonize alikuwa hajibu message zake, lakini pia alikuwa hata akipigiwa simu hapokei, na alimblock, yani Harmonize alimblock Ibraah miaka miwili iliyopita. Yani huu ni mwaka 2025, maana yake alimblock Ibraah 2023 au so bana. Sasa ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kwamba kwa nini Harmonize ameonekana kumblock kijana wake, kitu ambacho maswali yalikuwa ni magumu sana, au sio? Kwa hiyo manake akajaribu kuongea na Chopa, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba mambo hayakuwa mazuri, au sio? Kwa hiyo akawa anaongea na Chopa kumuomba kwa nini Harmonize asiokote simu na vitu kama hivyo, na sasa ukiangalia ni kaka yake, lakini tunaona hakupata ushirikiano wa aina yoyote ambao alikuwa anategemea kuupata, kwa sababu alikuwa anatamani kuongea naye, kuzungumza naye na vitu kama hivyo. Na hata message alikuwa akituma, kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba ilikuwa inachukua miezi miwili hadi mitatu ndo anajibu message. Sasa mmoja katika hivi Ibraah hauna cha kuongea mpaka umtaje jamaa? Kwa maana yake anaulizwa kwamba hakuna kitu kingine cha kumzungumzia Harmonize mpaka umtaje kwa staili hii hapo. Maana yake kuna moja ama nyingine anakosea sana. Why not Kiba ukaenda kwa Mondi? Kwa nini asiende kwa Alikiba akaenda kwa Mondi? Kwa sababu inaonekana pengine angeenda kwa Alikiba. Sasa kwa nini kwa Mondi? Mwenye sema umewaza hadi mwisho, mbona jibu lake limeshiba, msikilize tena. Yaani binadamu kwa nini umesaidia kusema vizuri yake unazidi kumkandia mabaya tu? Jitafakari, una matatizo wewe. Maana yake ni kwamba kwa nini interview sasa hivi zimekuwa nyingi sana kwa upande wake Ibraah. Kwa nini anazungumza mabaya sana? Na tunaona kila kukicha kuna mapya ambayo yanazidi kuonekana. Jana alikuwa Rick Media alifanya interview, lakini leo naona yupo na East Africa. Kwani Hamo lini alimsema Diamond vizuri, kwa nini hakumsema? Mmekuwa mnawaambia Hamo hivi kwa Mondi, mngekuwa walezi wema sana. Kwa hiyo analipiza au anaiga, basi tuendelee na kazi. Anaulizwa swali, anajibu swali. Ukisikiliza kwa makini hajamtukana wala kumsema kwa ubaya, ila ukweli. Aha, huyu dogo bado mshamba sana. Haters mtulia, hata Hamo mwenyewe alipotoka WCB alikuwa hivyo hivyo. Manake kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Harmonize ambaye alimsaini Ibraah katika lebo ya KONDEGANG, ni kwamba wakati alivyotoka katika lebo ya WCB alikuwa na mawazo sana, kwa na stress. Kwa hiyo unavyomwona Ibraah ilikuwa hivyo hivyo. Sasa mmoja akasema kwamba huyu hajapitia chochote mzee, tumia akili. Amu alilipa milioni 500 cash, huyu amelipa nini? Hapo sasa zaidi ya maneno, manake alipotoka katika lebo ya KONDEGANG hajalipa chochote. Au bana, hajalipa chochote. Kiba na Mondi ndani kaanza kwenye mziki, kwani asiende kwa Kiba au sio? We jamaa mtangazaji hodari sana, akimzungumzia Rich Msafi. Amesema mmekumbuka yule dogo alitangaza siku ni mdogo wako eh. Mmoja akisema kwamba huyu ni Ibraah mnafiki sana, huyu Kadabra na chizi. Nimegundua kwamba wanasema watu watatu na makonde mmoja. Haka kajamaa nako ni kaongo. Dogo mshamba, kumbe huyo hajatoka bado. Ibraah wewe ndio alikuwa na kuitia chumbani, mtuelezee. Msema huyu dogo mwongo sana. Dogo anajiona ashamaliza kila kitu. Ehe, hivi haya madini amevaa ni rili au Mmoja akajibu kwamba hayo sio kweli, hayo ni fake, hizo ni fake. Hivi kwa nini mnaoji machizi kama hawa? Mnampa airtime ya nini Ibraah? Ibraah wewe una tamaa, shida una tamaa, hapa akimaanisha pengine wakati akiwa katika lebo ya KONDEGANG alikuwa anataka kutoka muziki pengine, lakini inaonekana hakuwa na mtulivu. Mmoja anasema kwamba sasa kama Kakoboko anaonaje SMS zako? Dogo mshamba huyo, ila nyimbo nitasikiliza, ila maneno hapana. Si kwa nini haongelei mazuri ya Harmonize? Sijaona kajibu hilo swali. Huwa hatutoi siri za kambi, kumbuka dunia duara. Ibraah ukitoka sehemu usizungumze ubaya. Media za bongo hazijengi, zinatengeneza ugomvi na taharuki. Kumbuka bado hujasimama imara kaka. Manake akumbuke hilo. Unaweza ukajimaliza mwisho wa siku ukakosa muda. Rich yupo sahihi. Mmoja kaandika kwamba Ibraah amekosea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona yeye Ibraah anazidi kumkaanga Harmonize, na tunaona kila siku tunaona anafanya interview. Kwa mfano ukiangalia pale Rick Media pia alifanya interview na waliongea mambo mengi sana. Mambo walioongea siku ya jana ilikuwa ni kuhusiana na kulipwa. Manake anasema sijalipiwa video huku naona unamnunulia mtu gari. Yaani manake alikuwa anatamani kuona analipiwa video, kama kushoot video vile gharama zote zile Harmonize amlipie, alafu anamuona Kajala ananunulia gari. Kwa hiyo anaona kitu kama hicho ni kama amekosewa sana, ni kama Harmonize hamtakii mema na maisha yake, au sio bana? Manake inaonekana Harmonize alikuwa busy sana na mapenzi kuliko hata kari yake ya muziki, au sio bana? Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo wa interview. Kwa hiyo hatujui mwisho wa interview zake ni lini, lakini hakuna sehemu alikojibu swali kwamba kwa nini anamzungumzia mabaya Harmonize na wala sio mazuri. Kwa nini anamzungumzia mabaya Harmonize na hamzungumzii mazuri, au sio bwana? Yeye kila kukicha amekuwa akitoa kasoro za hapa na pale, na kwa namna moja ama nyingine ndio tunaona mashabiki pia wameonekana kuamka na kumuuliza Ibraah, kulikoni, mbona tena unamkaanga kaka yako wakati kaka yako alikutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine, lakini sasa wewe inaonekana ndio hivyo sasa, unaonekana shukrani ya punda ni mateke. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.